Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi akiwa Iringa amewapiga marufuku madalali wa nyumba kote nchini wanaochukua kodi ya mwezi mmoja kwa wapangaji na kuwataka waache mara moja na badala yake pesa hizo walipwe na wenye nyumba. Lukuvi amesema anawashangaa kuona watu wa namna hii ambao ni madalali wakichukua fedha kutoka kwa wapangaji badala ya kuchukua kwa wamiliki wa nyumba ambao kimsingi ni ambao wamewapa kazi ya kutafuta wateja. Lukuvi ameenda mbali zaidi na kuwafananisha madalali na majambazi ambao wamekuwa wakifanya wizi mchana kweupe.
Na baadhi ya madalali wanapangisha nyumba alafu wenyewe wanachukua kwa mpangaji kodi ya mwezi mmoja. Mimi sikujua kama kuna wizi wa namna hii. Mimi nilikuwa najua wanalipwa na aliyemtuma. Sasa maana yake hii kuguna huku, maana yake wote tunawashangaa hawa majambazi wanaochukua kodi ya mwezi kwa mpangaji. Ni ujambazi kabisa. Wewe unamtafutia fedha mwenye nyumba, alafu unachukuaje kodi kwangu? Kule nalipa, alafu nalazimisha kulipa kodi ya miezi 12 kwa mwaka. Alafu na kwangu unachukua kodi ya mwezi mzima. Fikiria umepangisha apartment Masaki ya dola 4,000, unachukua kwa kazi ya dakika moja. Alafu haina kodi. Kwa hiyo wizi ukome na wenyewe. Hao madalali wanaochukua pesa za wapangaji waache mchezo huu, kwa sababu ni wizi wa mchana kabisa. Wewe umeajiriwa na mwenye nyumba, mwenye nyumba lazima akulipe wewe, au mwenye nyumba ukutanishe na mpangaji wapatane wenyewe, na mwenye nyumba awe na jukumu la kulipa wewe dalali. Lakini marufuku kabisa kwa dalali kuchukua, kulazimisha anayepanga nyumba akulipe posho ya mwezi mmoja. Marufuku kabisa. Unajua tukisema marufuku wanafikiri hatujui kufuatilia. Wananchi wote watakaotozwa hii wanajua simu yangu. Wala huhitaji sheria, inahitaji common sense.